Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tulikukatisha.
Jobu Nasri pamoja na Hans.
Huyu ndio alikuwa anaongea afu tukamkatisha kidogo. Hebu malizia haraka tufunge hili la Simba kabla ya kwenda kumsikiliza Ahmed Ali akitueleza maandalizi yao yalivyo.
Tufunge.
Maybe watu wanazungumza kwamba kocha Pablo anaweza kuwa hajasajiliwa labda wachezaji wa kwake ambao anawataka na nini, lakini mimi ninachojua Simba alikuwa amefanya usajili wa wachezaji wengi kabla ya ujio wa Pablo, ambao pia walishindwa kuonesha ubora wao chini ya Didier Gomes da Rosa. Kwa hiyo walitegemea kumleta Pablo atatafuta ile the best ya hao wachezaji waweze kushine, na tuliona kwa baadhi ya wachezaji kama kina Sako, na watu wakaanza kusema kabisa hii ni replacement sahihi ya Miquissone. Lakini bado Simba waliamini kwamba wanaweza kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu, wakaenda kumchukua Chama kwa pesa kubwa Januari ili aje kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Pablo na kuweza kuwafanya wao kuwa mabingwa. Lakini pamoja na hayo bado inaonekana mpaka sasa hivi amezidiwa point 13, ingawa Simba bado wana mchezo mkononi, sio? Ina maana kuna gap kubwa sana hapa ambalo lipo. Yaani Pablo amedondosha points nyingi sana hapa katikati, kitu ambacho pia na yeye kinaweza kikamhukumu. Watu wasinimaki vibaya, sijasema Pablo ni kocha mbaya, lakini wenda akawa haendani na Simba, yani havioani vitu viwili. Imetokea mara nyingi, kuna makocha wengi wanaajiriwa kwenye timu ni wazuri, lakini hawaendani na timu. Leo tunamzungumza Pochettino, haoani na PSG. Akina Xisco Munoz ameajiriwa Watford, ndani ya miezi miwili ametimliwa. Claudio Ranieri amechukua ubingwa akiwa na Leicester City, ameajiriwa na Watford, ndani sio ya miezi miwili ametimliwa. Sio kama ni makocha wabaya, lakini ile kuoana na timu husika inakuwa ni shida. Kwa hiyo kama kuna mapungufu tactically, anatakiwa kurudi darasani chapchap kuweza kurekebisha baadhi ya mambo ili aweze kuoana na Simba.
Job?
Mimi nadhani ubingwa wa Simba msimu huu umepotezwa kwenye usajili wa Simba. Yaani mimi bado nabaki hapo. Hata kama angekuwa amebaki Gomez, hata kama angemrudisha Sven, Simba they failed kwenye transfer. Unajua every project kuna wakati nafikia to the peak, alafu kuna wakati inahitaji reshuffle ile project yako, inabidi ufanye reshuffle kwenye project ili kuhakikisha unaendelea kustay to the peak. Peak ya Simba ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa misimu minne mfululizo na kucheza robo finali mara mbili klabu bingwa. Ile ndio ilikuwa peak of the project ya ile ya Simba. Pale wakahitaji kufanya reshuffle. Na ni kweli wakawa wamefanya reshuffle, lakini reshuffle yao ikawa imekosewa.
Wakasajili wachezaji wengi. Ngoja niwataje haraka haraka hapa.
Yaani ni kweli project ni kweli project ilihitaji reshuffle.
Wale wa kigeni hao haraka haraka. Inonga, usajili wangu bora kabisa, 100%.
Ni kwamba
The best kabisa usajili uliofanyika. Sako.
nikikwambia kitu kimoja, nakupa kitu mkai.
Ngoja, ndio.
Yaani ukianza kuhesabu ni wengi, ukianza kuhesabu ni wengi.
Banda. Ndio.
Kuna wengine mpaka mikataba imevunjiwa.
Sadio Kanouté.
Duncan Nyoni,
Kwa hiyo ukianza,
Duncan Nyoni.
mimi nitakuuliza swali la msingi tu ambalo watu hata nadhani wanaosikiliza hata kwa wanaweza kawa wanajiuliza hili swali.
Ndio.
Ukitoa kwa maana kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya Simba.
Wa kigeni na wazawa.
Yaani usajili mpya wa Simba, jumlisha kote unavyojua wewe.
Ndio. Yep.
Toa Inonga, nitajie mchezaji mwingine bora
Kidogo anafuata Sako.
ambaye alifanya vizuri kwenye Mapinduzi na CAF.
Even hata Kanouté.
Si ndio? Kanouté sisemi anacheza vibaya, lakini akiwa nje Kanouté na akicheza Mkude na akicheza na mwingine naona ni yale yale.
Mzamiru sawa tu.
Sioni kama kuna difference.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi pale kwenye ulinzi toa Inonga, weka Wawa na Onyango. You see the difference? Sasa hivi yani hakuna hata haja ya kuhangaika. Sehemu ambayo utahangaika kuchagua mchezaji bora wa Simba ni kati ya Aishi Manula na Inonga.
Wonder Kid Peter Banda.
Ah, please. Uko na mechi ambayo ni important mechi alafu anzi. Au can you, yani unamconsider vipi kwenye mchezaji bora wa klabu ya Simba kwa msimu huu?
Wanacheza na Orlando.
So kuna vitu ambavyo
Project hiyo Peter Banda project.
So Jobo, Peter Banda ni mchezaji mbaya?
project ilihitaji reshuffle
Peter Banda
wa kawaida.
hau wa kawaida?
Consider na nani? Yani ukisema ni mchezaji mbaya unadhani ni mchezaji mzuri sana.
Hau wa kawaida.
Kwa nini anzi?
Yaani kwa nini anzi ni uamuzi wa kocha, lakini games ambazo ametuonyesha ameperform.
Sio uamuzi
Tazama mechi na RS Berkane.
Ansi, kuna kitu naomba ujifunze. Please take it. Kuna hatari afu kuna machachari.
Yes.
Two things difference. Leo hii hakuna mtu ambaye unajua Louis Miquissone hajaacha any doubt. Louis Miquissone hajaacha hata tone la doubt Tanzania. Sijui umenielewa. Sasa hivi ukimsimamisha Banda anagawanyisha hata mashabiki wa Simba.
Kuna watakao sema mzuri, kuna watakao sema kawaida. Sio, umenielewa?
Na kwenye hiyo hiyo ya Miquissone watu wanakuambia Miquissone ameingia taratibu.
Msimamishe.
Je, Banda ana muda gani mpaka hivi sasa ndani ya klabu ya Simba?
Hajamaliza msimu.
Ana zaidi ya nusu ya msimu.
Kuna tofauti.
Hajamaliza msimu.
Sisemi hata wakati anakuja, I said Banda ni mchezaji mzuri. Yani ni skillful. Ubaya wake hayuko direct. Sio, umenielewa? Hayuko direct. End product yake, effect yake mwisho wa siku ni hafifu sana. Sio kama hana kabisa, ni hafifu. Kuna mwingine atakwambia anatengeneza nafasi katikati hamna watu. Kuna muda Banda anapiga cross na ndani hamna mtu. Unapigaje cross ili afunge nani?
Swali dogo tu Ansi, namweka Banda hapo na Victorien Adebayor.
Hapo.
Unaondoka na nani? Subiri, nimuulize Ansi.
Sio swali hilo Mkai.
Namweka Banda na Victorien Adebayor.
Sasa ina depend kwa sababu unajua namchukua Banda.
Namweka Banda na Kisinda. Subiri, namweka Banda na Kisinda.
Na nataka nikwambie kitu kimoja.
Hata Kisinda mwenyewe hakuwa na impact kubwa hivyo.
Unajua issue ni moja, unasikia Pomkai. Unazungumza mchezaji ambaye alikuwa ni creator wa Sheriff.
Okay.
Subiri.
Sherifu wapi bana?
Bro.
No, Sheriff imecheza UEFA Champions League na Madrid, amefunga hat-trick
Ansi,
Amecheza mechi ngapi?
mwezi wa 4 msimu uliopita, hat-trick.
tafadhali bana. Ifike wakati hebu elewa tafadhali.
Kina Tepsi Evans wanaenda.
No.
Sheriff, yes it's Sheriff.
Ndio. Ndio.
Sheriff inatoka wapi?
Sasa unazungumza iko Europe.
No, taratibu, iko Europe. Kwa hiyo katoka Sheriff, karudi Simba.
Inatoka Europe. Ndio. Ndio.
Sheriff anacheza klabu bingwa. And Sheriff alikuwa ni mchezaji muhimu kiasi kwamba Sheriff akaona amwachie mchezaji muhimu na wanaenda kwenye klabu bingwa.
Ndio. Mwezi wa 4 amefunga magoli 6 akiwa na Sheriff. Amefunga hat-trick mwezi wa 4 msimu uliopita akiwa na Sheriff.
Ansi, naomba iweke kwenye akili yako. Iweke kwenye akili, nisikilize, iweke kwenye akili yako.
No, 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 no.
Sheriff inaweza ikawa inatoka kwenye moja kati ya nchi ambayo sio kubwa sana Ulaya. Sheriff ni klabu ambayo, subiri.
Is it Moldova, eh?
Sheriff ni klabu ambayo katika vilabu vyote vilivyoshiriki klabu bingwa msimu huu yenyewe ilikuwa ni ya mwisho kwenye rank. Lakini bado Sheriff ni kubwa kuliko Simba. Take it.
Yeah.
Sasa kama Sheriff unadhani haina pesa kuliko Simba, hiyo ni mind yako. Na kama unadhani Sheriff Banda alikuwa ni important sana ndani ya Sheriff, wasingemwacha. Take it. Yaani isingewezekana wao kumpoteza. Unaenda kwenye klabu bingwa afu unapoteza mchezaji wako muhimu.
Haya, unamzungumzia Adebayor ambaye sasa hivi anaonekana kama mchezaji bora.
Okay.
Amekosa namba kwenye timu ya daraja la chini Denmark HB Koge.
Banda haingii kwa Adebayor. Tutakesha hapa.
No, ndo tunazungumza sasa.
Yani
Yaani kitu cha kwenda kutofanya vizuri Europe akarudi Africa, bado anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo tusimchukulie Banda kama mchezaji wa kawaida sana.
Kwa wewe ndo unasema sasa kama wewe ndo unasema kama hakufanya vizuri Europe.
He is a pure creator, anatengeneza nafasi. Kwa nini apate nafasi ya kuanza?
Okay, give me the numbers. Give me the numbers ambazo amecreate Simba. Give me the numbers za Simba.
Ndo nakwambia game na ASEC Mimosas.
Ana numbers ngapi kwenye Simba?
ASEC Mimosas hapa Dar es Salaam ametengeneza nafasi ngapi? Washambuliaji wanakosa magoli.
Ametengeneza ngapi? Ametengeneza ngapi?
Ndo nakuuliza ametengeneza nafasi ngapi?
Yaani nikikwambia give me the numbers, nikikwambia give me the numbers, naomba contribution yake.
Washambuliaji wanakosa magoli.
Kafunga ngapi, ka assist ngapi?
Sasa amepata na game ngapi ambazo amecheza msimu huu?
Kwa nini anakosa nafasi? Kwa nini anakosa? Ngoja nikwambie.
okay, hili
Banda ni mchezaji ambaye kasajiliwa kwa pesa nyingi Simba. Banda ni mchezaji ambaye alibeba matumaini ya watu wengi ndani ya Simba.
mchezaji wa kigeni huyu.